إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. عباد الله، يقول جل وعلا: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika Suratu Nur aya 44. Allah jalla jalaluhu wasema: yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar. Allah jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu hubadilisha usiku na mchana. Hivi sasa ni mchana unamalizika, halafu kuna kuja usiku unamalizika, na zote zinabadilika. Usiku kukawa na giza, mchana kukawa na mwangaza. Leo ni Aljumaa, kesho ni Jumamosi, jana ilikuwa Alhamisi. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake anabadilisha siku, anabadilisha masaa, anabadilisha nyakati. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, Allah hubadilisha usiku na mchana. Inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hakika katika haya yapo mazingatio kwa wenye busara. Ndugu zangu katika iman, Allah kama anavyobadilisha nyakati pia hubadilisha mwaka. Kabla ya siku mbili tulikuwa katika mwaka wa 2025. Leo hii tuko katika 2026. Sisi ummati Muhammad hatusherehekei Gregorian calendar, hatusherehekei. Walakin kwa sababu mazingara yetu East Africa au pengine katika nchi nyingi wanafuata Gregorian calendar ambayo ni miezi ya January mpaka Disemba. Kabla sijaendelea, itakapokuwa wewe wajua mimi nafuata miezi aina gani, fahamu kuwa si miezi ya Kiislamu. January inatokamana na neno la January, February inatokamana na neno la February ambao ni miungu ya Romans. Narudia, kwa vile mazingira yetu East Africa na nchi nyingi zinakwenda kwa kalenda hii, hivyo mwaka unaingia na mwaka unatoka. Kabla ya siku mbili tumeaga mwaka wa 2025. Na kuomba ndugu yangu uniazime masikio, uwe wazingatia, tuwe tuko pamoja katika hii khutba. Wadana am wastaqbalna amun jadid, tuliaga mwaka tukapokea mwaka. Fa khutwatun nuwaddi'u biha wa ukhra nastaqbilu biha, khutwa moja tumeaga na hatua moja tumepokea. Yatakana ufahamu, kila yawmin yamdi yudnina min almaut, kila siku inapomalizika basi kuwa na yakini kuwa wewe unakurubia karibu sasa na mauti. Kila yawmin yamdi yudnina min almaut, Kula yawmin yamdhi yudnina min al-ajal, kila siku inayomalizika ujue kuwa wewe unakurubia na ajali yako. Inqadha amun kamilun min a'marina, kumemalizika mwaka mzima katika umri wetu. Ibn Rajab anasema, na kabla sijamzungumza Ibn Rajab narudi nyuma. Baadhi ya watu walisherehekea New Year. Sisi ummati Muhammad hatusherehekei New Year. Baadhi ya watu juzi, uamkizi wa jana, walikuwa katika sherehe, wamejumuika wanaume kwa wanawake, na inayosikitisha kulikuweko pia na Waislamu. Ibn Rajab asema, ya man yafrahu bikathrati mururi sinina alayhi, ya man yafrahu bikathrati mururi sinina alayhi, ewe unaisherehekea wingi wa miaka inayoingia inayotoka, wewe washerehekea tu New Year, New Year. Inma tafrahu binaqsi umrik, kusherehekea kwako huko wewe unasherehekea kupungukiwa na umri wako. Huu mwaka uliopita, fala ilaha illa Allah, kam shaqiya fihi min unas, katika mwaka uliopita wangapi waliokuwa kwenye huzuni na majonzi. Wa kam saida fihi min akharin, na wangapi waliokuwa katika furaha. Katika mwaka uliopita, kam tiflin tayattama, watoto wangapi waliofiliwa na wazazi wao wakawa ni mayatima. Wa kam min imra'atin qad tarammalat, na wangapi wanawake wamekuwa wajane. Kam tiflin qad tayattama, watoto wangapi wamekuwa yatima. Rudisha tu fikra kidogo uangalie Gaza. Wa kam min imra'atin qad tarammalat, wanawake wangapi wamekuwa ni wajane. Maridhu qaumin qad taafa, pengine kulikuwa na mgonjwa Allah akajalia akapata afia katika mwaka huo uliopita. Wasalimu qaumin fi turabi qad tawara, na pengine mwingine alikuwa na siha ameshatangulia kaburini katika mwaka uliopita. Ahlu baitin yushayi'una mayituhum, kulikuwa na nyumba watu walikuwa wanaaga mauti yao kwa huzuni. Wa akharuna yazufuna arusahum, wengine wanampongeza na kumfurahikia bwana harusi wao. Darun tafrahu bimaulud, kulikuwa na nyumba wanafurahika wameruzukiwa mtoto mchanga. Wa ukhra tuazza bimafqud, na wengine hupewa ta'zia kwa kufiliwa. Haya yote ni katika mipangilio ya Allah. Fasubhana ma ahkamu tadbirahu. Allah yu'ti man yasha'u birahmatihi wa yamna'u man yasha'u bi'adlihi. Allah jalla jalaluhu anampa amtakaye kwa fadhila zake yeye Allah, na anamnyima amtakaye kwa uadilifu wake. Unapoona waomba jambo au umeomba jambo mwaka mzima hukulipata, jua yamna'u man yasha'u bi'adlihi, uadilifu wake amekunyima. Ajua hili unaloliomba si khairi na wewe. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah jalla jalaluhu haulizwi anayoyafanya, anayoyatenda. Wa hum yusalun, lakini wao ndio ambao watakaoulizwa. Ndugu yangu katika imani, Allah yasema wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, na siku za namna hii tunawaletea watu kwa zamu. Huku ukiishi uko katika uzima, Jua yafuatayo, Allah jalla jalaluhu amejalia kila kiumbe ana mitihani ambayo yanamfikia. Dawamul hal min almuhal, hakuna kinachodumu. Dawamul hal min almuhal, hakuna kinachodumu isipokuwa Allah Al-Aziz Al-Hayy Al-Qayyum. Dawamul hal min almuhal, hali ya binadamu kuendelea vivyo hivyo haiwezekani. Hali ya binadamu kudumu vivyo hivyo haiwezekani. Leo ujana, kesho uzee. Leo siha njema, kesho ugonjwa. Leo furaha, kesho huzuni. Ama al-akhir, leo uhai, kesho mauti. Amun madha wa amun qadim, mwaka mzima umemalizika na mwaka huu sasa umetuingililia. Intaha amun salla man salla fihi, mwaka mzima umemalizika, ameswali aliyeswali, wasama fihi man sam, amefunga aliyejaliwa kufunga katika mwaka huu, wazakka fihi man zakka, na akatoa zaka aliyejaliwa kutoa zaka, na aliyetoa sadaka amejaliwa kutoa sadaka. Yuko bwana ni mpishi mzuri, siku hiyo ameandaa chakula kizuri, asema nenda mpa maskini, akakipika vizuri. Akitoka akaona mwandazimu amekaa chini, akenda akakaa naye akaanza kumlisha, akawa anamlisha yule mwandazimu. Watu wake wakamwambia innahu la yadri, huyu hajui chochote, hajui ndaa, hajui kula. Innahu la yadri, huyu hajui. Akasema lakinna Allah yadri, lakini Allah anajua. Umemaliza mwaka, unaingia mwaka. Jiulize akhi karim, 365 days, kulikuwa na siku 365, kwa kila siku moja ni swala tano, 1825 swala rak'a. Kulikuwa na rak'a 1825 kila siku swala tano. Kana nafsi yako akhi alkarim, khuliqta liwahdak, umezaliwa peke yako. Wasatamutu liwahdak, utakufa peke yako. Wasatudfanu liwahdak, utazikwa peke yako. Kana nafsi yako. Katika mwaka kulikuwa na siku 365, swala 1800 na kitu. Mimi nimeswali swala ngapi za jamaa katika mwaka? Kulikuwa na swala za kablia na baadia. Mimi jiulize wewe, achana na watu. Nimeswali ngapi swala za sunna mimi? Aya tuliyosema yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu hubadilisha usiku na mchana. Mchana umeswali subhi, dhuhri, asri, ukaingia jioni ukaswali maghrib na isha. Ulikuwa ukiamka qiyamul layl, umeinuka ndugu yangu kwa qiyamul layl. Takhayal, mimi ni muhtaji ajabu, na naambiwa bwana fulani yule ukimwendea wewe utapata qiyamul layl. Allah jalla jalaluhu kwa sifa inayolingana na utukufu wake anainuka, anateremka jalla jalaluhu. Man yad'uni faastajiba lahu, Nani anayeniomba mimi nimwitikie? Allah yuwasema, man yasaluni fa'utiyahu, nani ana shida nimpe. Man yastaghfiruni faaghfira lahu, nani ananiomba maghfira mimi nimghufirie. Allah amekustiri sote, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Why don't you start a new chapter? Anza ukurasa mpya na Allah. Na tunaposema hivi hatusherehekei mwaka, lakini twakwambia mimi na wewe, ulipozaliwa birth certificate yako imeandikwa kwa Gregorian calendar, na utakapokufa death certificate itaandikwa hivyo hivyo, na makazi yote yaandikwa hivyo. Hatusherehekei. Raji' nafsak katika mwaka uliopita. Khalili, kam min mayitin qad hadartuhu, iambie nafsi yako, kam min mayitin qad hadartuhu, maiti wangapi mimi nimehudhuria mazishi yao, walakin lam antafi' bihudhuri, lakini sikufaidika chochote mimi na kuhudhuria kwangu. Nenda tu ni ada. Unapokwenda ndugu yangu kuhudhuria mazishi ya ndugu yako, kitu cha kwanza kiweke kwenye fikra na moyo wako kuwa mimi naenda kumswalia. Swala na kuomba ndugu yangu, kaa nyumbani na nafsi yako, iangalie ile minute hand ya saa inavyokwenda, second second ile inayozunguka. Ikifika kwenye 12 sema Allahu Akbar, soma suratul Fatiha kama ambaye wasalia maiti, mswalie Rasulullah, piga zile takbira 4. Swala ya maiti haichukui zaidi ya dakika 2, 2 minutes. Swala ya maiti haichukui zaidi ya dakika 2. Akhil karim, unamnyima ndugu yako swala ambayo utaiswali mara moja katika umri. Maiti haswaliwi tena mara ya pili, unamnyima ndugu yako. Mmoja katika masahaba asema, nilihudhuria salatul janaza, Mtume akawa ndio anayemswalia. Alipofika katika takbira ya tatu, alipokuwa Rasulullah wasema au yuwaomba, Allahumma ighfir lahu wa arhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Yule sahaba asema, natamani mimi ningekuwa yule maiti. La ilaha illa Allah. Ukitoka ndugu yangu, ndugu yako amekufa, hakikisha unamswalia. Nuh alayhi salam, Nuh ameishi miaka 950. Qila li Nuh alayhi salam waqad labitha fi qaumihi alf sana illa 50 ama. Ameishi, alikaa na watu wake miaka 1000 kasoro 50. Sasa anaulizwa, kaifa raaita hadhihi dunya? Ewe Nuh, umeishi wewe miaka 1000 kupungua 50, umeionaje hii dunia? Faqal kadakhil min bab wa kharij min akhar, kama kuingia mlango huu mkatoka huo mlango wa pili. Falumru qalil, ndugu yangu, umri ni mchache sana. Wal ajalu qarib, ajal iko karibu, hatukutishi, lakini ajal ipo. Mtume asema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi. Ala fazuruha, sasa zuruni. Anatupa makaburi, yanatukumbusha akhira, yanatukumbusha mauti. Huyu bwana mwema asema yafuatayo, asema amuru ala almaqabiri kulla hin, mimi asema mara kwa mara napita makaburini, nenda nkizika nkitoka.
Wala adri fi ayi ardhi qabri, lakini sijui mimi kipande gani cha ardhi pale makaburini ndio kaburi langu. Wa afrahu bilghina in zada mali, mimi wa afrahu bilghina in zada mali, hufurahikia mno mimi mali yangu yanapozidi, utajiri wangu unapozidi. Wala abki fi nuqsani umri, lakini mimi silii kwa kupungukiwa na umri wangu. Kila ukiamka jua umri wako sasa unapungua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayat والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Katika mwaka uliopita wako ndugu zetu ambao wamepitia katika ugonjwa. Katika mwaka uliopita wako ndugu zetu ambao wamefika kwenye shida, huzuni, matatizo. Kwa kila mgonjwa tumwambie yafuatayo, na kwa kila aliye na shida tumweleze yafuatayo. Asbir fa ba'da al-maradhi hunaka shifaa. Subiri ndugu yangu mgonjwa, baada ya maradhi iko shifaa. Kwani Allah asema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Allah ndio anayewapa waja wake shifa. Asbir fa ba'da alhuzni hunaka afrah. Subiri, baada ya huzni Allah kwa utukufu wake ataleta furaha. Asbir fahunaka rabbun fi daiman rabbun fi samaa. Subiri linalokufika, hunaka daiman rabbun fi samaa, daima yuko Mola mtukufu, Mola mlezi mbinguni. Yusiduka, atakufurahisha. Yahmika, atakulinda. Yar'aka, atakutunza. Kila mmoja wetu ana matamanio. Mtu anakwambia wewe una matamanio gani? Mimi nataka kuwa daktari, mimi mpaka pia tukatia hizi fikra kwa watoto wetu. Kila mmoja ana matamanio yake. Sikiza tamanio la Nabiiullah Yusuf alayhi salam. Utakapoisoma surat Yusuf, ukifika katika aya 101, sikia umnia, tamanio la Yusuf alayhi salam. Na naomba insha Allah sote itakuwa hili ndio tamanio letu. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Tamanio la Nabiiullah Yusuf alayhi salam, tawaffani muslima, ewe Allah, wakati wa kufa kwangu, tawaffani muslima, nifishe hali ya kuwa Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na nichanganyishe na watendao mema. Tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Na wewe katika dua zako ndugu yangu, watoka mwaka waingia mwaka, hujui ikiwa ajali yako itakuwa mwaka huu au vipi. Ijalie dua yako tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Kwa kumalizia, Kweli twaingia mwaka mpya. Aina aljadidu min aqwalik, ya wapi mapya katika maneno yako, kauli zako? Azkar, dhikrullah, lisan, kustaghfirullah, lisan, qira'atul Quran, lisan. Pengine huu mwaka uliopita umesengenya sana, umezungumza mambo pengine ambayo hata hayana faida. Kuna uwezekano pengine pia ulidanganya. Aina aljadid min aqwalik? Anza sasa ukurasa mpya. Ulimi huu, ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqib atid, malaika wanaandika kila unachotamka. Kathirisha kusoma Qur'an, kathirisha ndugu yangu kusoma Qur'an. Swala ngapi za fajri zimekupita? Kumbuka kuna ndugu zako hivi sasa wako makaburini, watamani wafufuliwe waje waswali. Anza mwaka mpya na salatu alfajri na sala za jamaa. Salatuka thumma salatuka mahma adhnabta, ukajiona hata wafanya maasi maovu, salatuka thumma salatuka. Unapokuwa waja msikitini huwa waja na maguu yako mawili. Unapokuwa waja msikitini ni maguu mawili yanakuleta. Al-aqdam allati la taquduka ila as-salah lan taquduka ila al-janna, maguu ambayo hayakupeleki hayakulekezi kwenda kuswali hayatokuongoza hayatokulekeza kwenda peponi. Al-aqdam allati la taquduka ila as-salah lan taquduka ila al-janna. Kwa kumalizia al-ibra, sasa funzo tumalizia, laysat bitul al-umr. Funzo mtu ambayo anatakana ajifunze, laysat bitul al-umr, sio kupata umri mrefu, walakin bihusni al-amal, walakin kwa amali njema. Mimi na wewe pengine tumeteta na kuomba msamaha, na mimi kila aliyenikosea nainua mikono namwambia Allah nimemsamehe. Na wewe umeaga mwaka, toa shahna, toa hizi bughdha, anza mwaka mpya na almuslim akhul muslim, samehe. Walyafu walyasfahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man yunadi yawm alqiyamati ummati ummati. Msalieni Rasulullah ambaye atanadi siku ya kiyama ummati ummati. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnahu duna an yarana au narahu. Msalieni Rasulullah ambaye ametupenda bila ya kutuona na sisi tumempenda bila ya kumuona. Msalieni Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah ametutunuku kwa masaa 24 kutoka maghrib يوم الخميس mpaka Jumaa يوم الخميس, ni wakati mtukufu wa kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aljumaa al-asri mpaka maghrib ni nyakati za kutakabaliwa dua. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, Allahumma inna nastawdi'uka sanat madat min umrina.
وأن تغفر لنا وترحمنا وتعفو عنا، وبارك لنا في أيامنا القادم، وأصلح نفوسنا، ويسر أمورنا، وحقق أحلامنا، وأصلح أحوالنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم ارحم موتاهم، اشف مرضاهم، اجبر كسراهم، أطعم جائعهم، أسقي عطشاهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الفردوس. اللهم إنا نسألك الفردوس. اللهم إنا نسألك الفردوس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.